Hello guys, it's your boy Jonte hapa. It's been long. It's not been long. Jana hata sijui niseme nilikuwa wapi. Jana nilijipata tu nimelala. Nilikuwa nimechoka by the way. Lakini sijui mbona Bosco aliniacha kwa nyumba nimelala hivi yote. Juu jioni tumekuwa naye asubuhi, kufika kitu saa 10 hapo nikaenda kulala, akaniacha nimelala hadi saa 1. Nimeamka kaa nimechoka by the way, but ni sawa tu. So guys, hapa penye niko siwezi wapatia location yangu but ni mbali. I came here kutafuta nani? The Ondili's wife. Bosco alinipatia information and everything. So yeye ameenda njia ingine, mimi nimeenda njia ingine. Na tumehata surprise bila hata kufika mbali. Acha kwanza niwasalimie tu vizuri, acha tusiingie kwa details. Hello guys. Nimewasalimia hello guys. Mimi napenda kujirudia. Yeah, I just want to say thank you very much. You've been with us kwa kila kitu, mmekuwa na sisi. Thank you very much. Kwa hii mission pia mko na sisi. And I believe with your prayer, with God's power and with our power, we shall prosper. In Jesus' name. Amen. Leo nimetembea na holy water. Lakini hiyo holy water ya Bosco naye, lakini ni sawa tu, si holy water, niseme ni maji ya chumvi. But tuliambiwa maji ya chumvi is also holy. So let me just call it holy water. So guys, thank you again very much for everything you've been through with us. So hapa I have a woman, atawaambia her name. Yeah, ndio nimewambia sijafika mbali and niseme I met her ama she met me. Sijui niseme gani. Na amesema amekuwa akinitafuta. Na kuna story ameniambia imebidi tu nifungue ndio in any case there is something that will happen, at least nimeonyesha kwa kamera. If in any case there is something that will happen. Acha nataka tusikie ka story yake inaenda ukweli. Juu story ameniambia coincidentally tu tumekutana. Hata Mungu anajua mbona tumekutana. Si unatuambia tu jina then.
Hello guys, naitwa Rainish. Nimekuja nimekutana na huyu na kwa bahati nilikuwa natafuta brother yangu mwenye alikuwa na kachifu mwingine huku.
So guys, anaitwa Rainish. Kuna story Rainish ameniambia na somehow ina add up tena somehow. Mnanijua tu, we can't trust everything. So Rainish amekuja akaniambia aje amekuwa on a mission of her own, si yeye peke yake, her family, ya kutafuta ndugu yao. Na huyu ndugu yao, to my utter surprise, is a friend of ours. But nilikuwa nataka tu aniambie story yake tu vizuri kwanza vile ilienda. Rainish, mlisema ndugu yako alipotea akiwa mdogo.
Yeah,
Yeye ilikuwa wapi?
ilikuwa Kadem.
Kadem. Alipotea aje?
Huyu brother yangu alipewa chief amwangalie, wazazi wakatoka. Sasa kurudi tukapata huyu chief ashatoka na yeye.
Umesema ndugu yako alipotea. Hebu nielezee tu hiyo story vizuri nijue alipotea aje.
Story, tulikuwa na Owino alikuwa naishi na wazazi, tulikuwa tunaishi yani as kifamilia, a happy family. Vile tulikuwa tunaishi na yeye, kulikuwa na brother yangu mkubwa, but hiyo wakati sikuwa nimezaliwa. 'Cause mi pia hii ni story yenye nimepatiwa na nafaa kumtafuta. Familia yetu yote tunamtafuta. Sasa vile aliachwa na Owino, wazazi wakatoka. Wazazi kutoka kwenda kwa harakati ya kuhustle kutafuta maisha, ndio warudi wachukue huyu elder brother. Kurudi tukapata kaa Owino ashatoka Kadem. Sasa tujui pale Owino alielekea, wazazi pia wakakaa hapa kumtafuta, kufuata details zake ili wajue pale Owino alienda na mtoi.
Sasa umesema wazazi walitoka wakaacha Owino wa babysit brother yako, lakini kurudi wakapata Owino hayuko.
Yeah.
Wa.
Huu Owino unajua penye alienda?
Penye alienda yenyewe hatukuwa tunajua, but kitu yenye niko nayo clue kuhusu Owino ni only photo.
Hebu nione hiyo photo yake.
I think you can see this photo.
Wa guys, I told you ni mambo ya kushangaza sana and photo nimeonyeshwa hapa ni ya chief. Najua ninaweza sema chief lakini hujui chief ni nani, but guys, photo nimeonyeshwa hapa ni ya chief. Kumbe chief anaitwa Owino, hadi sikuwahi jua. Hebu nielezee. Juu mtoto wako saya, mtoto wenyu huo saya anafaa kuwa na miaka ngapi?
Mtoto wetu sahii anafaa kukuwa na 22 years. Sahii anafaa kukuwa mtu mkubwa.
22. 22. Wow. Guys, sasa umesema unaitwa
Naitwa Rainish.
Rainish. Umekuja kutafuta huu bwana kwangu, lakini huu bwana mimi naye sijui penda mpata. Sijui penda mpata. Ndiyo umeniona na yeye, lakini mimi sijui penye yako.
Sasa sinadhani as a friend unaweza kuwa na clue pali anaishi.
Mimi unaona mimi si rafiki yake.
Ama
I'm not his friend.
you are not his friend and yet mko naye pamoja. Unaweza kaa na mtu mwenye wewe si friend yako.
Unajua kama ume confirm kwa hizo videos vizuri, mimi siko na sija si, I'm not his friend. Huyo sasa sijui nikuelezeaje because there are some things I can't tell you now venye sifai hata kukuambia about him. Juu first of all I don't trust you. Sijui umenipataaje, sijui ka story yako ni real ya mlipoteza mtoto wenyu, sijui, I don't know anything about that, sijui ka ni real. Kitu ingine pia, huu mtu unatafuta si hata mtu wa kutafutwa, sidhani ka ni mtu unafaa kuwa unamtafuta.
Kwani as in huwezi ni trust cause mi nime just be on that shoes.
Juu huo mtu unasema anatoka Kadem, but the person mwenye mi najua ni wa Oyugis.
Una wa Oyugis.
Yeah,
How comes?
hiyo hapa sasa sijui ni wa Oyugis.
You know I can't trust your words maybe. Because the person I'm looking is the person you have. Or can you a bit explain it that I can understand?
Nikikwambia this person mwenye unatafuta ufai kuwa unatafuta. Trust me, si mtu unafaa kuwa unatafuta.
How?
Details that I see, sifai kukuambia, yani sifai kukuambia anything. Hiyo ndo shida. Nikikwambia I'll be getting you into trouble na sitaki kukupatia. So ni either tuachane leo, we see on how we will meet another time.
How sure are you?
Utaniachia contact zako. Nikiwa na confirmation vizuri everything will be okay. I'll come, I'll find you myself. Mimi nitakutafuta peke yangu.
But you should consider.
Nikikwambia huyu mtu hufai kumtafuta totally, hufai kunamtafuta. Hufai kunamtafuta. Yaani for now, Umenipata ndio umenipata, umeconfirm niko hapa. For now just go, eh? Go home. Nitakutafuta mimi mwenyewe. Juu huu mtu unatafuta, trust me, hutaki kumjua kabisa.
But I insist cause mi pia nataka kumjua anieleze vizuri pale bradhangu wako.
Pole, lakini siwezi kwanza.
Ngoja.
Oh, you want to drink your holy water?
I don't want to drink my holy water. I want you to wash your hands with my holy water. I want to confirm.
I'm not a demon.
I just want to confirm.
To confirm. I'm not a demon.
Weka mikono yote uoshe.
Are you pastor?
Mimi ni pasta mzuri sana, mi naombeanga watu.
Hey!
Yeah, so guys tumeconfirm hajatumwa, ako sawa. Although bado mimi na insist siwezi kuambia kitu nataka kujua. Siwezi kupeleka kwa huyo mtu for your own good, hata si for your own good. Siwezi kupeleka kwa huyo mtu.
But for my own, I can sacrifice my life for my brother. That's what I can do. I just need my brother back. Now you better you take me to that person or you give me direction.
Huyu BOSCO, hebu nipigie BOSCO mama.
BOSCO ndio nani tena?
Wewe hii isikusumbue.
Okay.
Acha tu hata nimtext. Ona, hakuna ale naweza kuambia pale huo mtu wako. Yaani si hautaki hiyo ndio hautaki kunielewa. Siwezi kuambia penye yako. For your own good, siwezi kuambia. Tufanye hivi eh. Umesema huo mzee alitoroka na mtoto wenyu, si ndio?
Yeah.
Huo mzee, acha, let me give you details zenye naweza kupatia for now. Okay, huo mzee Owino, whatever you call him, ndiye alitoroka na mtoto wenyu. Hiyo mimi hiyo part sijui. Huo mzee alitoka Kadem akaenda akanunua shamba Oyugis.
Amenunua shamba?
Alinunua shamba Oyugis na huko ndo sahii anaishi. Hapo ndo penye naweza kuambia nikufikishie information.
Oh my God. Imefikaje amenunua shamba na hapo hata na uwezo?
Mimi hiyo mimi sijui. Hiyo mkikutana mtaenda tu umuulize. Utaenda tu umuulize. Juu mimi naye mimi sijui vitu nakwambia siwezi kuambia.
Okay. Nataka tu niambie pale yako niende nimuulize. Aniambie nini naendelea.
Hiyo ndio sasa iko. Siwezi kupeleka kwake. Siwezi.
Unajua ukisema huwezi kunipeleka kwake ni as if ni deal yenye mnajua. Hamtaki ni tujue pale brother yangu ako.
So you want to say ati mimi ninajua penye brother yako wako?
Ah, naweza sema hivyo kwa hutaki nijue.
Mimi kitu ya kwanza hata sijui brother yako ni nani.
But yeye anajua, ndio kwa maana na insist namtaka. Yeye anajua.
Huo mzee ni mambo mbaya, siwezi mi hiyo information nimekupatia. Kaa tu nayo hivyo eh. Ile siku nitafeel you are safe kujua the rest of the information nitakuja nikwambie. Sawa?
Please nipeleke tu kwake niende niende.
Ah, nimekwambia information nimekupatia imetosha, tafadhali.
You know, please nakuomba nipeleke tu nijue pali yako ili nipate brother yangu.
For your own good, ndo nakwambia ni for your own good.
Nothing is for
Bro,
Jonte,
my own good.
for your tafadhali, for your own good, BOSCO.
Nothing is for my own good.
Jonte, umepata dem na hata usemi.
For better for worse. Dem gani wewe pia unaingia na dem?
We niko serious hapa na maneno. Unaona nimeshikwa shati unakuja
We dem gani unaingia na dem?
Sasa nikalia hapa.
kunisumbua.
Bado wewe unakaa?
Unakalia hapa, fanya hivi eh. Cheki.
Wewe hebu
Ambia huu
Ah ah,
kausha
story eh.
we. Story gani?
Unaona huyu anajua penye hii. Ambia huu story yako.
We, si wewe ndio nishakwambia ukasema
Leta.
Sasa mimi nitamtoa wapi?
unamjua.
Cheki boss.
Ah, enda uangalie ule madhoko down. Mimi nakushikilia kidogo nimsikie.
Wewe umeachua mother peke yake.
Na simu madam, ah, siuende tu kwanza
Akitoroka na information sasa.
Kwani information gani?
ndio enda kwanza ndio maana okay, huyu ni nani? Anakaa kama
Huyo mtu anatafuta chief. Na huyu mtu ni sister ya Ondili. Usimwambie penye Ondili yako, usimwambie.
Stone.
Huyu atakupatia information, yeye ndo anajua pali yako eh. Wewe sijui mbona umeachua mother peke yake.
Hakikisha umerudi on time.
On time details.
Details za nini? Mimi si nimekupata hapa na boyfriend yako mkipiga story sasa mimi sijui.
Boyfriend gani natafuta brother yangu mwenye amepotea? Boyfriend gani tena unaleta?
Sasa boyfriend yako mgani amepotea?
Brother yangu amepotea, si boyfriend, brother yangu.
Sasa brother yako kama amepotea, Jonte anahusika nayo aje?
Jonte, picha yenye niko nayo kuna huyo mtu mwenye natafuta. Unasikia?
Kuna huyo mtu kwa picha.
So kumaanisha mimi unijui.
We ni kama maybe nilikuwa tu kwa there's another photo but accidentally siko naye hapa. Ulikuwa kwa hiyo picha. But huyu mostly ndo anapendanga kutembea na huyu Owino. I'm looking for Owino.
Huyu Owino. Hebu nione Owino kama uko na picha yake, labda naweza kuwa namjua na mimi sijui.
Ah, unaweza mjua na umjui. Angalia. Do you know this person?
Ah, ah,
Eh. Acha kunini kichwa. Unamjua ama umjui?
huyu
Eh, huyu ni nani?
ni Owino.
Eh, huyo ni Owino.
Labda Jonte anamjua.
Eh, labda Jonte.
Labda Jonte anaweza kuwa anamjua.
Si ume
Na ni nani kwako huyu mtu?
huyu mtu tulikuwa tunaishi naye familia ya Kadem, tulikuwa naye Kadem.
Mnaishi naye aje? Kadem.
Eh, tunaishi na yeye.
Ehe. Eh.
Wazazi wakatoka wakamwachia my elder brother akae na yeye.
Your elder brother mi sikuelewi anything, sikupati na siku
Unipati na unielewi, unipati ama unielewi.
kuna venye sikuelewi na sikupati.
Huyu Owino aliachwa na bradhangu, unasikia?
Mhm.
Wazazi walitoka kwa harakati ya kutafuta, akabaki na bradhangu mkubwa. E, angalia vizuri.
Wa
Hmm?
huyo Owino ni mtu aina gani? Ni mtu mzuri, mtu mbaya ama mtu mi sikuelewi juu.
Karakta yake yenyewe siwezi kaa nikijua.
Kwanza wewe umetoka wapi ndio ukuje upate hapa mali wako?
Mi nilikuwa nikiwa follow for the long time.
Na kama umekuwa ukitufollow, si inamaanisha basi unafaa kuwa unanijua. Oh, anyway, don't mind. So tutafanya hivi, tutakunawisha confirm kama
Mnaniwanawisha mara ngapi?
na sisi tunakunawisha.
Mnaninawisha mara ngapi?
Nataka tu kusanitize kidogo kiumungu mungu nijue kama ukweli naongea na mtu wako ama mtu hayuko. Juu labda Jonte amesahau kusanitize na sisi hatuwezi sahau.
Ati kuni sanitize.
Kelilueti.
Hiyo imekuwa coronavirus.
Let me try hiyo. Imagine special. Usione tu hivi, weka tu hivi niku kidogo tu.
Hii maji yenyu
Mi lazima ni confirm mbili, weka na hapa.
confirm, confirm. Umeconfirm.
Tungoje dakika kidogo.
Dakika kidogo gani tena tunaongoja?
Juu tuko na vitu mingi za kufanya na si yako tu peke yake ndio tufanye. Sasa we unataka kusaidiaje?
Nataka huyo wenu.
We sasa tutakusaidia kutafuta Owino ukitaka, lakini lazima utuambie ni nini na nini, nini na nini. Umetoka kwanza wapi wewe? Hujaniambia umetoka wapi ndio kuja hapa.
Sasa nimetoka Kademi.
Umetoka Kadem hadi Nairobi na ukatafuta Jonte hadi mali yako.
Mm.
So we unataka kurudi na unataka Owino ama unataka nini exactly kwa huyo Owino
Nataka Owino
afanye?
anipatie bradhangu ama niambie pali bradhangu wako.
Brother yako anaitwa nani?
Bradhangu alikuwa anaitwa Christopher.
We nani mkubwa, wewe, yeye ama?
Yeye ndio mkubwa.
Okay. Sawa, tunaona vile tutafanya. Mi sijui iko aje, but sisi pia tuko kwa mission zetu za kutafuta mtu na sijui nikwambiaje, wacha ndakwambia kesho nikisha confirm vitu zote zenye tunataka, then I will contact you. Is that okay?
Kesho ajaki na kuomba, niambie tu pali yako, na kuomba. Nataka tu kujua pali yako ili niende kwake. Ukisha niambia pali yako ama unipeleke kwake, will be fine.
Ufa mi sijui ndakwambiaje, but ufai kwenda kwa okay, huyo Owino ni kama nishaimuona.
Mm?
I know that picture, I know that person, but he's a very dangerous man na mi sitakuficha, ufai kwenda kwake.
Dangerous as in?
The person you are searching for is not the person.
How?
Mi sijui nasemaje. That Owino man says I am not school, so mi sijui iko aje. Me, what I know is that you are putting your life in danger. Tafuta urudi mahali umetoka. Mi sitaki kujua. Tafuta tu uone tu venye utarudi huko Kadem, utulie. Maneno huku Nairobi imechemka.
Unajua saa hii siwezi tumia fare nikirudi Kadem kaa bado sijampata. Na hiyo ndio kitu yenye imenitoa Kadem.
Na sasa ukikaa hapa Nairobi, utakula tu fare yako yote.
Ah, si wewe sasa ndio unajua pali yako. Nitakaa na yeye wewe hadi uniambie pali yako.
Haya, hapana, huwezi kana mimi. Hiyo ni maneno mbaya sana.
Mbona?
Mi ni male, we ni female. Utakaje na male?
Male and female do stay together.
Ah, no, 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 no. Alafu tena mi I have no space for people.
We have no space for people.
Sina. I have no space for people and you are a woman. Tusidanganyane hapa. Mi ni mwanaume.
Then you will have space for me. Mimi am a woman.
Ah, no, no.
You will have space for me.
You'll just search for your Owino. Search mahali penye utaenda. Mi hata mi niko tu kaa wewe, hata mi niko tu huku nje. So enda tu utafute tu mahali kwingine, sisi tutakusaidia kumtafuta, then tukimpata tutakupigia simu.
Hii ya kupiga kuna. Vile nimekupata sikuachi. Naomba tu nisaidie. Vile nimekupata siwezi kukuacha.
Karai walo. Mimi I am out of here.
You are out of here where? I'm going with you.
Si kitu mzuri unaweza fanya, tafuta pesa, rudi nyumbani.
Or nobody will go.
Kama wewe ni msichana wa kusikiza kama wasichana wenzako, tafuta pesa, rudi nyumbani tafadhali. That Owino man is very very dangerous na ufai kabisa hata ufai hata kuongelea jina yake hapa.
Mwenye anaweza rudi nyumbani. I don't care. Hata kama kwa dangerous, I don't care.
Ako na mbogi yake, ako na watu wake, Ukurukuchu, Ozukunju uchu, sijui ni nani.
Okuru kuju, ozukunjuju. Sijali, sijali hiyo.
Wewe ni venye hujui kitu yenye hujui shida unajiekea ndani. Badala tu utoke hapa uende ushago ukule miwa huko na watermelon, unaenda kujiletea shida Nairobi na haitakusaidia
Sasa nikae nikule miwa na bradhangu yenyewe sijapata.
na hutawahi mpata because oh, sorry, I mean
Sitawahi mpata. Ah, can you explain? Sitawahi mpata aje tena? Ha?
sijui nakwambiaje, usielewe tu nukwe msikilivu ula mbivu, Kuwa hata msikilivu ula mbivu, ama hujaisikia hiyo methali?
Ah, hiyo naye sijaisikia.
Sasa umesikia. Me I'm done.
Umesema sitawahi mpata. Ama unajua pali yako?
Huu unaitwa
Naitwa Rainish.
Rain.
I'm not rain for rain. I'm Rainish.
Na sasa ukikuja hivi utampata kweli? Si basi utulie, tafuta mahali ka hoteli hapa, hata ka lodging ulale leo, then tomorrow I'll communicate to you na kupeleka mahali huyo Owino wako. Uko sawa?
Okay.
Ah, usijali, sisi we record anything we do. So everything we do sisi we record just in case mfanye kitu yoyote mbaya, sura yako kwa media. So we tafuta mahali ulale, hata kama utalala. Kesho nakupeleka kwa huyo Owino ukitaka, na utakuwa surprised. Sawa?
Promise.
I can't promise. Yes, okay, I promise, but itabidi umemtafuta, itabidi tumemtafuta tukulete. Mi sijui nakwambiaje, siwezi kuambia everything. I won't tell you, but mi ni mtu tu normal, so God be with you na ubarikiwe. Me, I'm out of this place. Tutaonana siku ingine. Is that okay?
Okay.
Sawa. Thank you.